Yaani Manchester City wamewin, lakini uchungu yote imeenda kwa mafans wa Arsenal. Hata mnakazia Manchester City ati isipige mtu jamani, surely. Crystal yenye hata Manchester United sisi kama Manchester United tulikujia comeback hapo kuwa wati ati ni wakali wakali wapi? Hawa wacha wasumbue timu zinazosumbua. Hata Manchester City ni tunaitumia Manchester City kama weapon ya kukanyaga huyu Wajackoyah kwanza, huyo Zakayo ashuka haraka haraka na kufanya nini hapo juu. Ni 2 points peke yake. Nataka niwaambie, najua mnashangaa kwa nini usupport ati leo una support Manchester City. Wewe unataka ni support nani? Unataka ni support nani? Ni support Arsenal, unataka nikufe? Unataka nikufe na hata attack mimi? Hiyo si hiyo kichwa tunaweka wapi? Hiyo akili yote tunaweka wapi wakibeba kitu? Ha? Acha hao watu waendelee kuteseka. Lakini Manchester City ikiwin hivi alafu next unajua Arsenal wanaenda wapi? Wanaenda hapo kwa kina Everton. Na Everton wapigangu mara mbili kifuatana. Alafu Manchester City ndugu yangu ako na West Ham. Ni kuokota tu. Alafu mimi sasa unacheza mimi nakaa hapo kando yake. Tunasaidiana nakuwa hapo namba 3, namba 3, namba 2, namba 3, namba 2. Sasa tukibaki hivi, huyu namba nyingine anarudi namba 3. Tunabaki Manchester City na Manchester United. Ni mbaya. Ni noma. Acha Guardiola win bana. Mwache jokes.
Mi ukasirika sana. Yaani ile time unategemea timu ikushikia ingine haishiki. Crystal Palace imekuwa ikipiga hii Manchester City. Sile time sisi kama Arsenali tunataka Crystal Palace tushikie Man City tukue 5 points clear ahead of the table. Crystal Palace inarombesa venye inarombesa venye inataka. Sijui mbona. Alafu sasa ingekuwa ni Crystal Palace inacheza na Arsenal ingekaza. Ona ka game yetu jana na Wolves. Ilikaza ikakaza kabisa bwana, hata mambo ikakuwa tu mbaya tu. Tukang'ang'ana tukang'ang'ana, mambo tu ni mbaya tu. Hakueleweki. Anyway, this is football. Tutashinda whether you like it or not. Wacha bora tushinde game zetu.
Hold.
Ehe.
Hold. Masaa bado ligi haichukuliwa Desemba.
Hii game.
Yes.
Hii game imekufunza nini?
Imenifunza mazee, usiwahi dharau timu.
Ehe.
Timu kama Wolves mazee, watu walikuwa wa underrate sana, hawezi cheza good football, lakini leo wameonyesha, wame turn out.
Ehe. Ehe. Yeah.
Wameonyesha Arsenal they can play good football against them.
Ehe.
Against team yenye inataka kuchukua ligi.
Yeah.
Na wameonyesha timu zote, Wolves amekuwa akichezewa timu zote.
Ehe.
Wakikuwa wanakuwa wamekimbizwa hata hawapatangi shots.
Ehe. Ehe.
Lakini leo wameonyesha Arsenal wanaweza funga sweet sweet goal na wameweza kazi Arsenal.
Ehe. Ehe. Yeah.
Yeah.
Another 3 points in the bag for Arsenal.
Yeah.
Do you think that league is gone?
League gani imeenda? League is gone where? To where? League is gone to where?
Eh.
League bado.
Uh-huh.
Mambo ya ligi mwachane nayo sasa hivi. Arsenal tunajua.
Uh-huh.
Mambo yao itaanza tu kuzoea, tunaona. Mambo yao itaanza tu kwa hata kupigwa tena next.
Uh-huh.
Kawaida yao sio kuna Everton.
Uh-huh.
Wewe una Everton na losing mara mbili kifuatana. Wewe umesoma Moyes.
Sijaona, by the way, sijaona wakilose two in a row.
Alafu wanaenda hapo Goodison Park.
I've not seen them lose two in a row. Yeah.
Ni mbaya.
Sio Goodison.
Eh. Sasa inaitwa Oh, Will Dixon.
Will Dixon.
By the way walichange, yeah.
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 Now what message would you give to Arsenal fans, because now najua watakubanta sana, but now tell them the reality the way it is.
Hold.
Uh-huh.
Hold. Masaa bado ligi haichukuliwa Desemba. Ligi haichukuliwa Desemba, ligi inachukuliwa Mei.
Eh.
Unaleta meza, unaleta nini, umechukua hii, nini, umeachieve nini?
Uh-huh.
Umecheza vizuri, umekuwa na clean sheets mingi, umekuwa na shots on targets mingi.
Uh-huh. Yeah. Uh-huh.
Sasa tunasema weka hizo kando.
Uh-huh.
Tuletee ni nini umebeba.
Uh-huh.
Au utaona sasa hapo wakitoa vitu zao za.
At the beginning of the season tulisikia mafans wa Arsenal wakisema wako na a very very huge squad depth.
Yeah. Yeah.
But the injuries zimekuja hapa katikati, tunaona wanasuasua tena, hawana tena squad depth.
Wanasuasua mazee sahii hata sahii hata wanafungwa kila siku.
Hii inakuambia nini sasa? Eh.
Inakwambia tu Arsenal saizi washaanza ku lose hope.
Uh-huh.
Hii kitu ni ngumu. Ah, hii race ni noma. Ya Premier League inastuanga.
Eh.
Alafu mimi nashangaa na huyu Pep Guardiola. Kakionanga Arsenal tena wameanza ku Liverpool si walikuwa walichukua ligi la season.
Eh.
Uliona akikimbizana na Liverpool?
Ah, vibaya sana.
Oh, si aliacha na Liverpool.
Oh, hakukimbizana na Liverpool.
Aliachia Arsenal, juu anajua Arsenal hapa Arsenal haiwezi.
Eh.
Sasa hii Arsenal wamekuja ubaya leo. Arsenal Man City walikuwa na points ngapi?
Chaki mpaka Ryan Cherki kuna 5 assists.
Sasa hii nani anampea pressure? Nani anampea pressure sasa hii?
Si ni Pep Guardiola.
Hata kesho atakuwa na watch game yote full time.
Eh.
90 minutes.
Akitetemeka tu.
Akitembea tu aone kama Arsenal Crystal Palace inaweza mpiga Man City.
Eh.
Lakini Man City ukitaka Arsenal hivyo, ni hivyo, ni 2 points bado.
Okay.
Jua Crystal itapigwa na Man City.
Ni.
Anaitwa Erling Haaland. Catch me if you can. Kama unaweza na Haaland mfikie mabao. Ligi tunakujia mpende msipende. Manchester City, mbona Rayan Cherki. Phil Walter Foden, Starboy. Ino timu yenye iko. Hii ndo iko. Wacha mdomo ya watu, oh, watu wa hate watching. Hate watching nini? Napiga mtu tatu. Sasa tufungiwangi kama Arsenal tunafungiwa bao 2 on goal. Sisi tunajifungia wewe. Kila timu ni hii. Manchester City wewe.
Barabara barabara, mbona malizi game?
Game gani tena jameni?
Si Man City na Crystal Palace.
Si game niliachia Haaland na Foden. Mimi nilisema game zote ziko na Haaland na Foden. Haki ya Mungu, mguu moja sitawahi maliza. Sitajua vijana watanifanyia kazi yake. Sikia hata nyinyi mmeona. Si Haaland na Foden washanipigia bao. Ni game gani ingine mnataka nimalize jameni? Ni game gani mnataka nimalize? Alafu nikuulize, saa hii tumeacha Arsenal na point ngapi?
Point 2.
Aya, kati ya goal difference kati ya Arsenal na Man City nani ako juu?
Man City.
Si sasa niliwaambia sasa tunatumia akili. Sasa tukikuja tu hapo juu, pointi tutakuwa nazo juu. Man City tena goal difference Man City itakuwa juu. Sasa unataka kusema hii ligi si tupewe. Si tupewe jameni Arsenal. And then mconcentrate na Carabao. Hii ligi kuna wenyewe bana. Acha mimi niende home. Man City imeshanipea furaha ya kutosha. Team ni Man City siku zote.
Hey, Man City umekasirika. Niliwaambia Erling Haaland. Robot mwenyewe. Ule jamaa Mnorwiji, ule jamaa anaua. Haaland siku hizi anashanda manze. Ni hapa tu. Kichwa kama teke manze. Haaland tunatumaliza. Haaland tunatumaliza. Hata hapa nilikuwa nataka usifunge. Hiyo penalty ungefunga, ungeweza tushinde 2-0. Sio nataka 2-0 peke yake. 2-0 alikuwa nataka peke yake, lakini Erling Haaland akasema, wacha niongezee ingine, aongeze mabao. Ongeze mabao. Moja walimuuliza kama historia ata break hizo box za Alan Shearer huko juu. Akamwambia msijali. As long as long term niko na contract hapa Manchester City. Historia lazima amalize. Historia lazima amalize. Wewe striker yako anafunga mabao. Striker yako anafunga mabao mako injury ama mwingine afungaje mabao. Anyway, striker mwenyewe ni mmoja peke yake duniani, yani Erling Haaland. Mabao ambazo anafunga, anadhalilisha timu. Timu zote anadhalilisha huku manze. Timu za EPL zinaona shida na hata si EPL. Ligi yote ambayo Erling Haaland anacheza saa hii against kucheza against Erling Haaland, wewe jua lazima akufunge.
City fans, mi naweza sema saa hii our backline manze iko sawa. Hatuwezi complain, iko fiti kabisa. Umeona leo the likes of Gvardiol, O'Reilly, Nunes vile wame block mashoti hapo nyuma. Nunes with an assist. Mi Nunes ndo hata sikuwa itarajia kama Nunes atacheza mechi vile akipata nafasi. Ih, nowadays Nunes is unstoppable. The best right back in the Premier League right now. Yeah? Sahii hata naweza sema hata hiyo Arsenal hata itufiki backline. Tuko vizuri, tuko vizuri. Yeah? Sa hakuna kupigwa sahi, hakuna kupigwa, tupigwe na nani? Hii Premier League ni yetu, ni yetu.
Kama kuna kitu Manchester City walipata, eh? Kama kuna kitu Pep Guardiola anajivunia ni huyu kipa bana. Huyu kipa Donnarumma. Donnarumma ni saitani ndani ya mchuma. Huyu jamani saitani bana. Kila kitu ni hivi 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 hivi, yani hakuna, yani si unapeaka hata watu furaha hata kidogo bana. Sasa wale watu wa Muhindi, sasa watu wa Muhindi ndio wanalia, unajaribu jiji na Ai, ai, Donnarumma. Donnarumma bana. Donnarumma. Donnarumma. Hey, Timu inapatana na Manchester City, funga Donnarumma hapo, mjipange vizuri. Mutafute technique. Huu kipa za mbali, za karibu, za kona, za kando, za kushoto, kulia, juu, chini ako nazo. But mimi nataka kuhakikishia, Huyu kipa Donnarumma ni ukweli anashinda Raya, anamshinda Raya. Huwezi compare Donnarumma na Raya. Lakini ile defense ya Arsenal inarudi Januari. Hakuna kupita. Hii ni niliwaambia hii ni kionjo. Hii yani hapa ni
Hiyo win ya Man City sisi kama Chelsea hatuna shida nayo. Watu wako na shida na hiyo win ya Man City ni Arsenal, na tunasema ni vizuri sana. Hiyo pressure wacha ikue tu pressed, wacha hiyo pressure ikue pressed. Arsenal bwana, hatutaki kuona hapo mbele. Hey bwana, heri timu nyingine ichukue kikombe, lakini si Arsenal.
Hii ni bao gani unafunga jameni? Hiyo ni bao gani unafunga jameni? Hata kama Palmer alifunga, hawezi funga bao kama hiyo. Saka mwenyewe maisha yake yote hajaifunga bao kama hiyo. Bana, mimi nikisema Starboy ni mmoja na ni Foden. Bana, kila mtu anafaa kuagree. Tena hii sijui ni nini naongelelea hii. Ni nini hata sifai kucompare Foden na mtu mwingine. Nani? Ni nani naweza compare mtu kama hiyo? Ona bao yenye amefunga. Kama wewe ni kipa, kipa unaweza jaribia ushike bao kama hiyo. Kama akili yako kichwa yako ni timamu unaweza jaribia ushike. Ukijaribu kushika bao kama hiyo, bana tunasikia uko ICU, mikono hauna, tunakuchangisia sijui ufanyiwe surgery, bana hiyo bao lazima ilipiwe. Ni bao gani hiyo? Bao gani hiyo Starboy unafunga? Bana mimi nikisema Starboy ni moja na siwahi sikia kifananishwa na hizo vitu za dunia, sijui akina Saka, sijui akina Palmer. Hao ni akina nani hao? Hiyo madharau iishe. Acheni kujifanya mjaona Donnarumma ashapiga clean sheet ingine.
Imagine huyu goalkeeper tangu akuja Man City. Sisi hata tulisahau tunapigangwa. Mara ya mwisho kupigwa ilikuwa lini? Huyu goalkeeper bana, mimi niliwaambia ndio ufunge goalkeeper, pengine umsukume, umshike mikono, lakini akiwa kwa posti peke yake, akuwe kwa posti peke yake, huyu goalkeeper wa Man City hauwezi mfunga. Nani anaweza mfunga? Nani? Na ni striker mgani? Aletewe sijui Mateta, aletewe sijui Gyökeres, sijui aletewe nani. Hakuna mwenye anaweza unless umfunge mikono na pingu. Huyu Donnarumma apewe hii golden glove ajiekee mapema. Team ni Man City siku zote.
Kukazia Man City ni ngumu, asikudanganya mtu. Kukazia Man City ni ngumu sana. By the way, mimi sipendi kukazia Man City because nikirudi nyuma 2023 nijaribu sana kukaza, na kaza wanashinda, na kaza wanashinda, na kaza wanashinda. Yaani kukazia Man City ni ngumu sana. Imagine piga Crystal Palace bao 3-0. Yaani Crystal Palace ndio timu inakaa kama inaweza piga Man City. Man City wanashinda 3. Nimekaza, nimekaza, lakini wapi?
Halo, watu wa Hate Watch mnasikiaje? How you feeling Arsenal, Manchester United? Kila siku nakwambia team Manchester City wewe. Ati mmekaza, mnakaza kitu ikaziki msee. Point ni ngapi? 2. Ligi tunakujia mpende msipende, ligi ni yetu. Point ni ngapi? Point ni 2. Goal difference. Tukujuene bao 2. Wewe, kila siku team ni hii. Ligi ni yetu, mpende msipende.
Erling Braut Haaland. Niliwaambia historia ni mapema. Hatulalishangi, hakunanga kuongoja. Sisi soko ni niliwaambia soko tunafunga mapema. Ni Erling Haaland manze. Erling Haaland hipi tu. Hapa tu. Hapa tu. Wewe kichwa kama teke. Erling Braut Haaland manze. Historia ni kumalo. Ni kumalo. Hii Crystal Palace tunaua wewe. Erling Haaland bana. Wewe.
Bana Haaland, hiyo ni kichwa gani unafunga? Hiyo ni kichwa gani unafunga? Bana, si utaua hata kipa. Si utaua kipa. Bana, unaenda juu mpaka madefender wanabaki tu wakikuangalia hivi juu. Bana Haaland, venye huu una train, tafadhali punguza mazoezi. Punguza mazoezi. Hiyo ni kichwa gani hiyo? Kichwa kama teke. Bana, tumesema hiyo kichwa bana ipimwe. Hiyo ni mambo gani hiyo? Bao gani hiyo unafunga? Bana Haaland bwana, hatuja kuzoea hivi. Hatuja kuzoea hivi. Ama ni golden boot unataka?
Tumechoka.
Ni golden boot unataka? Bana Haaland pia hiyo golden boot ujiwekee basi. Tujiwekee, hakuna mtu competitive. Competitive ni nani sasa? Ni nani?
Ah, bwana hapana bwana. Vitu zingine nazo tukatae. VAR kwani ilikuja kufanya kazi gani ndani ya Premier League eh? VAR ilikuja kufanya gani? Hizo ni mbio gani? Eh? Savinho. Hizo ni mbio gani? Huyu jamaa anapeperuka kwa hewa. Unakubali aje mtu anakimbia kwa hewa? Huyu jamaa anakimbia kwa hewa na ball bwana, kwa hewa. Alafu ati anaangushwa ati penalty. Ai hapana bwana, hapana. VAR inafaa ikataze. Ball inafaa mtu akimbie chini. Jamaa anaruka kuruka bwana. Anapeperuka kwa hewa na ball bwana. Mpaka kwa anashukia. Yaani jamaa amechukua ball akaruka.
Niwaambia Phil Foden. Phil Foden is much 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 far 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 better than Palmer and Saka wakiwa kwa combine hivi. Mecheki vitu ambazo anafanya Starboy. Hey, Phil Foden anatupea furaha. Unatupea furaha. Man City sio shaanza kujam. Man City huku sasa hivi wamekaza huku nje, wamekasirika vibaya tena sana. Hizo ni bao gani unafunga? Bao unafungia nje 18. Yaani ni mkuki. Yaani mpaka kipa hawezi ona. Kipa hawezi ona. Huyu ndo Starboy najua. Huyu ndo Starboy najua. Ule last season alikuwa na issue. Ule last alikuwa na issue. Wa this season amekuja kuwa reformed. Amekuja kuwa reformed. Ni kushanda tu. Kila game ni bao, ma assist. Ni bao, ma assist. Wewe Starboy wako anafanya nini? Starboy wako anafanya nini? Kama si kukaa nje na kungoja assist za kona. Eh? Kama sio assist za kona tu, ni assist za kona tu anangojanga peke yake. Hakuna kitu kingine anaweza fanya kwa uwanja. Jana ametoa assist moja ikafungwa one goal. Ati yo Saka, Saka what? Starboy ni moja manze. Starboy ni moja, ni Phil Foden. Hao wenyewe wa kuwekelea watu weni hapo. Hii debate ishange kabisa. Starboy ni Phil Foden peke yake. Number 47 kwa mgongo bana.
Bana, mimi nilikwambia hii ni Man City. Man City huwezi kazia. Ukuja umevaa nini? Umevaa longi 10, huwezi kazia Man City. Bana, mimi nikawaambia tena, timu zote zilipiga Man City last season. Tukipatana this season ni kukanyanga ua. Ya kwanza mkasema oh, Real Madrid itatupiga, sijui imetuzoea, tukaikanyanga shingo. Sijui Crystal Palace ikatupiga, tukapatana nao ni kukanyanga shingo. Bana, nilikwambia hii ni Man City. As long as umeenda na damu ya Man City, huwezi enda nayo forever. Kwani hatutawahi patana?
Hatutawahi patana. Ni timu gani hatujafanya revenge tupeo sasa tumalize? Ni gani? Bana, hii ni Man City na watu wa Arsenal tulieni. Si mnaona hata goal difference tuko juu. Kitu tumebakisha ni pointi ngapi? Pointi ngapi bana? Hii ligi tupewe tujiwekee. Hii Arsenal hii sijui kama wamechoka kutuwekea ama hawajachoka. Hii ligi tupewe bana.
Kwani hii bodi yetu ya Manchester City ilikuwa inaona nini? Hii bodi ilikuwa inaona nini? Yaani wao walikuwa tuko, walikuwa tuende Florian Wirtz. Sisi tulikuwa tuende Florian Wirtz 115 million. Tuende kanunue Florian Wirtz. Huyu jamaa ni flop. Tuache Rayan Cherki, talent, pure talent. Hey. Cherki manze unatumaliza na furaha. Cherki unatumaliza na furaha sisi kama fans wa Manchester City man. Hii ni raha tunaona manze. Kila game ulisema lazima assist ama bao. Lazima assist ama bao. Kama si kijana Phil Foden ni Erling Haaland. Wewe lazima utoe assist tu, unachagua nani anataka kupea assist. Leo umepea Phil Foden assist moja tena safi manze. Yaani leo umepea Phil Foden assist moja tena safi. Hey, Rayan Cherki. Kumbe bodi iliona option. Bodi ilikuwa inaona option. Huyu Florian Wirtz alikuwa kuja atumie sana. Huyu Florian Wirtz alikuwa kuja atumie sana. Sasa ni kama tumeshaanza kuona jamaa ambaye anaweza karibia KDB. Anaweza karibia KDB. Huyu Rayan Cherki atasumbua. Huyu Rayan Cherki atasumbua timu za EPL. Kama atakuwa akianza hivi ashaanza kushika momentum. Ashaanza kushika momentum. Sasa hii ni 5 in a row. Tumeshinda 5 in a row. Tunangoja team next tushinde. Sasa hii hakuna kulose. Sasa hii hakuna kulose. Leo ndio fanya kushindwa sasa hii. Maybe tuache watu washinde poa, washinde fiti ama wafunge milango. Hiyo ndio kitu ambacho tunaweza fanya tu peke yake bana. Hey, Rayan Cherki ni masterclass, maestro. Wewe.
Ai. Anaitwa Katiola, Katiola. By the way, Pep Guardiola bana. Hey, Arsenal. Huyu mzee bana, yani ameamua kuwapeleka hapa na hapa. Yani inaitwangwa sako kwa bako. Sako kwa bako. Yani lakini mimi kama fan wa Manchester United nilikuwa najua tu City watawin. City mahali pao pa kupigwa najua. Itafika. Kwanza haiko mbali. Haiko mbali before December ishe.
Anaacheni kujifanya mjaona Rayan Cherki ashapiga assist ingine. Bana, huyu player tulimtoa wapi? Tulitoa huyu player wapi jameni? Huyu player ataua mafans wa Man City na furaha. Hii ni mambo gani? Yaani kila game lazima assist. Kama si assist ni bao. Bana, huyu Rayan Cherki mwenye alimleta Man City. Ai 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 ai. Huyu mimi sijui nimlipe na nini. Sijui niuze ploti, sijui nimchukulie pesa wapi. Mimi sijui nitamlipa na nini jameni. Si huyu Rayan Cherki ataua mafans wa Man City na furaha. Hiyo ni assist gani hiyo? Assist gani hiyo anaweka? Bana, sisi kama fans wa Man City furaha itatumaliza bana.
Better than the rest. Better than the rest.